Kinamasi cha Yala katika eneo la Nyanza kimetajwa kuwa makavazi ya kibayolojia ya Afrika Mashariki ambako maelfu ya mimea na wanyama wa majini wanaelekea kuangamia. Chemichemi hiyo na maziwa yake imeharibiwa kutokana na kile kinachotajwa kuwa shughuli za binadamu za mabadiliko ya hali ya hewa.
Kinamasi hicho ambacho ni tegemeo la maziwa matatu ambao ni Kanyaboli, Sare na Namboyo, ambacho kimekuwa maarufu kutokana na wajibu wake mkuu wa kiikolojia na kuwa makao ya spishi mbalimbali za samaki, ndege, wanyamapori na mimea ya majini. Lakini chemichemi hiyo huenda ikaangamia kutokana na unyemeleaji wa binadamu. Shughuli za kampuni kama vile mashamba ya Dominion ambazo zimekwama zimelaumiwa kwa kusababisha hali hiyo ambayo kwa mfano imechangia uharibifu wa ziwa Kanyaboli.
The degradation and the human activities is on the rise, and also it's being fueled by the urge that we need to destroy wetlands.
They are burning the swamp. After burning is when they cultivate. So the degraded areas are big.
Kinamasi hicho kina uwezo mkubwa wa kuleta mapato na kuweka tegemeo la jamii ya sehemu hiyo.
We have the bird like the shoebill. Shoebill was found here, but it migrates to the Uganda part. Nowadays, Uganda, they are selling shoebill, only one bird for ornithologists. And international visitors are going in Uganda to only to see one bird, shoebill. And it was here.
There are rare species of animal, sitatunga and the rest, that used to inhabit there, but they're no longer there now. The birds that used to also use that was the nest, so that bird watching could be done in there. This Yala swamp could be a very rich place also in tourism.
Ili kujaribu kuokoa hali hiyo, juhudi mbalimbali za uhifadhi zimewekwa na shirika la huduma kwa wanyamapori limechukua hatua kutangaza ziwa hilo kuwa hifadhi ya kitaifa ili kuhakikisha utumiaji mwema wa ardhi hiyo na hivyo kuzuia uharibifu.
The gazetted area is 41.42 square kilometer. They gazette Lake Kanyaboli as a national reserve because they want community to be involved.
The government should come out clear and make sure that any activity that is happening in the swamp, within the swamp or within the catchment area, should follow the protocols.
Ni hatua ya kuhakikisha kwamba jamii ya eneo hilo inadhamini eneo hilo kuwa rasilimali na wala sio jangwa.